Sasa tuendelee na baadhi tu ya maeneo ambayo yanaweza kupata watu ambao wanapata maswala haya ya ama swala hili zima la dharura ya gharika ama mvua ambayo inaendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali. Tuungane naye Collins Shitiabayi katika kaunti ya Trans Nzoia atueleze pia jambo ama mambo yako vipi katika eneo hilo.
Hassan Mugambi, katika kaunti ya Trans Nzoia sio masuala ya kuhama, bali ni masuala ambayo mvua ikiendelea kunyesha wakulima wanaendelea kukadiria hasara kubwa ambayo wanaipata kutokana na mahindi yao kuozea mashambani. Ukiangalia nyuma yangu ni marundo haya, bila shaka yanaashiria wazi kuwa ni msimu wa mavuno, na wakati wakulima wanakata mahindi yao na kuyaweka katika marundo haya, inafaa ikae zaidi ya wiki moja ndiposa yaweze kukauka vizuri kabla ya kuanza kuvunwa. Lakini inawachukua wakulima muda mrefu kuweza kutekeleza shughuli za mavuno kutokana na mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha. Na pia ukiangalia ni baadhi ya hasara ambayo wakulima wanaendelea kadiria katika kaunti ya Trans Nzoia, na sasa wanaitaka serikali kuhakikisha kwamba inaanzisha mpango wa kuweza kuwawezesha kukausha mahindi yao punde tu watakapotoa mahindi haya kutoka mashambani. Itakumbuka kwamba hapo jana niliweza kupata fursa kuongea na wakulima wawili ambao niliwapata katika mashamba yao, na wanasema ni kati ya 10% na 15% ya mahindi yao yameweza kuharibika kutokana na mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha katika kaunti ya Trans Nzoia. Hebu tuwasikie wakulima hawa walikuwa na tetesi gani na wanataka serikali ichukue shughuli gani ili kuhakikisha kwamba hawaendelee kupata hasara. Hebu tuwasikie.
Wakati ilinyesha ikawa ngumu kwa matrekta kuingia ndani kubeba mahindi. Sasa ikabidi sisi tutumie man's power kubeba kutoka kwa chemuchemu. Hata mashamba ile iko juu, sio chemuchemu, imekuwa ngumu matrekta kuingia. Kwa hivyo imekuwa mbaya zaidi kwa sababu ya kuvuna. Hata wafanyikazi ambao wanavuna, akiwa inanyesha wanaongeza bei ya kuvuna. Kwa hivyo tuko na shida kama wakulima ya Trans Nzoia wakati huu.
Mwaka huu tulikuwa natarajia mavuno vizuri sana, vile ilinyesha, tulikuwa tumeona mwaka ilikuwa ni mwaka yetu wa kulima, lakini mwisho mwisho sasa wakati tunaanza ku prepare kuvuna, hali ya anga imebadilika na mvua imekuwa mingi kabisa, mpaka sasa nataka kuharibu mazao ya mwaka mzima.
Bila shaka umeweza kuwasikia wakulima hawa ambao wanasema kwamba wakati huu ni msimu wa mavuno, na wakati wa msimu wa mavuno pia wanakabiliwa na hali ngumu ya kuweza kuondoa mahindi yao kutoka mashambani, kwa sababu wale vibarua ambao wanapaswa kutekeleza shughuli hii muhimu pia wameongeza bei yao, na pia wanasema mwaka huu walikuwa wanatarajia mazao tele, lakini kutokana na mvua 10% hadi 15% imeoza. Kama mtaniruhusu tu nizungumze, amka kidogo. Sasa wewe kama mkulima umepoteza kiasi gani kufikia sasa?
Hapa hivi nilikuwa nimetarajia kama gunia 20 hivi, lakini sasa kwa sasa niko na kama gunia 15 hivi ama 10. Sasa hiyo ni hasara tayari.
Asante. Umemsikia huyu anasema, songea kando kidogo. Anasema amepoteza sasa gunia 5 kutokana na mvua ambayo inaendelea kunyesha katika eneo hili, na itakumbuka kwamba ripoti kutoka utabiri wa hali ya hewa zinaonyesha kwamba mvua kubwa itaendelea kunyesha katika kaunti ya Trans Nzoia hadi tarehe 22 mwezi Disemba. Hivyo basi wakulima inatakana wafanye hima ili kuhakikisha kwamba wanaweka mikakati ya kuyaondoa mahindi yao kutoka mashambani na kupeleka maghalani ili wasiendelee kupata hasara. Tunaelekea mapumzikoni kidogo, lakini tutakaporejea Hassan Mugambi yuko pale studio na wageni wetu ambao watakuwa wakiendeleza mada hii hii. Mimi ni Collins Shitiabayi, usiondoke.